Hospitali ya Gemelli ni moja ya hospitali kubwa na maarufu nchini Italia iliyo mjini Roma anayotibiwa Baba Mtakatifu Papa Francis. Hospitali hiyo Policlinico Universitario Agostino Gemelli ni hospitali ya Kikatoliki iliyofunguliwa miaka ya 1960 ikiwa na vitanda zaidi ya 1500 vya kulaza wagonjwa. Gemelli ni moja ya hospitali kubwa zaidi za kibinafsi barani Ulaya. Hospitali hiyo ni sehemu ya Chuo Kikuu cha Katolika del Sacro Cuore na inajulikana kwa utoaji wa huduma bora za matibabu na utafiti wa kisayansi. Vilevile inatambulika kimataifa kutokana na miundombinu yake ya kisiasa na wataalamu wa afya wa kiwango cha juu ulimwenguni. Si hayo tu, Gemelli ni maarufu kwa kuwa ni idara nyingi za matibabu ikiwa ni pamoja na upasuaji, tiba ya saratani na uangalizi wa magonjwa ya moyo kati ya mengine. Pia kuna sehemu ya uangalizi maalum kwa wagonjwa muhimu na huduma ya afya ya akili. Nje ya hospitali hiyo kuna sanamu kubwa ya Papa Yohane wa Pili, Yohane Paulo wa Pili, mmoja wa wagonjwa waliotibiwa hospitalini hapo mara kadhaa kabla ya kifo chake. Sanamu hiyo inaonyesha papa huyo akiwa ameinama na kushikilia msalaba. Ilikuwa ni katika miaka yake ya mwisho katika utume wake ulimwenguni. Papa Yohane wa Paulo wa Pili alitibiwa hospitalini hapo baada ya kupigwa risasi katika jaribio la mauaji lililoshindwa katika uwanja wa Mtakatifu Petro Vatican Mei 1981. Madaktari katika hospitali ya Gemelli walisaidia kuokoa maisha yake ambapo alifanyiwa upasuaji kwa masaa 6 kuondoa risasi kutoka kwenye fumbatio la mwili wake. Papa Yohane Paulo wa Pili aliipa jina la utani Vatican 3 na pia St. Peter's Square Vatican kuwa Vatican 1 na makazi ya Papa huko Castel Gandolfo Vatican 2 iliitwa hivyo. Katika maisha ya miaka ya 1980, Gemelli alianzisha kitengo maalum cha Papa ambacho bado kinatumika hadi leo. Ni nyumba ndogo iliyopo katika ghorofa ya 10, ina chumba cha kulala na bafu. Kuna sehemu ya sebule na kitanda pamoja na kiti kwa ajili ya usaidizi wa Papa na kanisa dogo kwa ajili ya ibada lenye msalaba mkubwa ambapo Papa anaweza kuhudhuria au kuadhimisha misa na kufanya maombi. Chumba cha Papa katika hospitali hiyo kimehifadhiwa maalum kwa ajili ya mapapa, lakini wagonjwa wengine wanatibiwa kwenye ghorofa moja inayofuata. Papa Benedikto wa 16, mrithi wa Papa Yohane wa Pili, hakuwahi kulazwa hospitalini wakati wa miaka 8 ya utume wake, ingawa alitembelea hospitali hiyo wakati kaka yake alipokuwa akipokea matibabu mwaka 2014. Miongoni mwa wagonjwa wa sasa wa hospitali hiyo ni Papa Francis mwenye umri wa miaka 88 ambaye alilazwa Februari 14, 2024 akiwa na maambukizi ya mfumo wa kupumua. Amegunduliwa kuwa na homa ya mapafu katika mapafu yote mawili na mwishoni mwa wiki amegundulika pia na tatizo la figo lililo katika hatua za awali. Papa Francis amekuwa akitibiwa katika hospitali ya Gemelli mara kadhaa na mwaka 2013 alifanyiwa upasuaji wa utumbo. Mnamo Machi 2023 alitibiwa ugonjwa wa mafua, pia alifanyiwa upasuaji wa utumbo baadaye mwaka huo. Jarida la Everyday Health limechapisha taarifa kuhusu maambukizi yanayomtesa papa huyo kuwa huweza yakasababishwa na aina tofauti ya bakteria, virusi au vimelea vingine ndani ya mapafu. Nimonia hutokea pale ambapo maambukizi ya bakteria, virusi au fangasi yanaposababisha kuvimba na kujazana kwa majimaji kwenye mapafu ya mwanadamu. Maambukizi hayo yanaweza kuathiri pafu moja au yote mawili kwa wakati mmoja. Hali hiyo kitaalamu ndiyo inaitwa bilateral pneumonia. Kwa mujibu wa jarida hilo, visababishi vya kawaida vya nimonia ni pamoja na mafua ya msimu, uviko 19 na ugonjwa wa pneumococcal unaosababishwa na maambukizi ya bakteria aina ya Streptococcus pneumoniae. Dalili za nimonia ni pamoja na upumuaji wa shida, homa ya kikohozi kinachotoa makohozi ya manjano, kijani au yenye damu, na kwa watu wazee dalili zinaweza kuwa zinajumuisha mabadiliko ya ghafla ya hali ya akili, kukosa hamu ya kula na uchovu, limeandika jarida hilo. Profesa mshiriki na mkurugenzi wa tiba ya upumuaji katika chuo kikuu cha Johns Hopkins, Dr. Meredith McCormack anasema antibiotiki au dawa za kuua bakteria ndiyo matibabu makuu ya ugonjwa huo. Wakati mwingine tunatumia dawa ya kuvuta, yani inhalers au steroids, hasa kwa wagonjwa wenye historia ya pumu au magonjwa sugu ya mapafu, anasema daktari huyo. Kulingana na chama cha mapafu cha Marekani, watu wengi wenye nimonia wanaweza kudhibiti dalili za kunywa maji, kupumzika vya kutosha ama kutumia dawa za kushusha homa na kikohozi.
Kiongozi huyo anaendelea kuimarika, lakini madaktari wanasema bado anahitaji muda zaidi kufuatilia hali yake kabla ya kutoa tathmini kamili ya afya yake. Taarifa iliyotolewa juzi Februari 27, 2025 na Vatican ilieleza kuwa hali ya kiongozi huyo imeendelea kuwa tulivu huku akiendelea na matibabu na tiba ya oksijeni kwa kiwango cha juu na mazoezi ya kupumua. Nanukuu, kwa kuwa hali yake ni ngumu kitabibu, inahitajika siku zaidi ya uangalizi wa karibu ili kubaini maendeleo ya afya yake, ilieleza sehemu ya taarifa hiyo. Hata hivyo, chanzo cha ndani cha Vatican kimebainisha kuwa dalili za nimonia za Papa Francis hazijabadilika, lakini hali yake kwa sasa haichukuliwi kuwa ni hatari. Kwa mujibu wa ratiba ya Vatican, imefuta mikutano ya hadhara iliyopangwa ikiwemo jubilei ya hadhi iliyotarajiwa kufanyika Machi mosi siku ya jana, huku Kardinali Angelo De Donatis akitarajiwa kusimamia ibada ya Jumatano ya Majivu Machi 5 mwaka huu badala ya Papa Francis. Waumini wa Kanisa Katoliki duniani kote wameendelea kumwombea afya njema kiongozi huyo, huku Kardinali Baldassare Reina aliyeteuliwa na Papa kama mlezi wa Dayosisi ya Roma akiongoza misa maalum katika kanisa la San Marcello al Corso kwa ajili ya kuomba afya njema ya Baba Mtakatifu. Vatican haijatoa tarehe rasmi ya kuruhusiwa kwa Papa Francis kutoka hospitalini, huku wataalamu wa afya wakisisitiza umuhimu wa uangalizi wa karibu ili kuhakikisha hali yake inaimarika. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na hali ya kiafya ya kiongozi huyo wa kiroho ulimwenguni.